Tanzania ni miongoni mwa nchi barani Afrika ambazo zikitumia taarifa za sensa kupanga mipango mbalimbali ya kimaendeleo. Zoezi hili la sensa kwa Tanzania linafanyika kila baada ya miaka 10, ambapo mara ya mwisho lilifanyika mwaka 2012 ambapo wananchi zaidi ya milioni 40 walihesabiwa. Mheshimiwa Anna Makinda ni kamisa wa sensa upande wa Tanzania bara, ambaye anasema mfumo huu utaleta tija sana kupata taarifa sahihi endapo zitawekwa vizuri.
Ni mfumo rahisi wenye ufanisi na unaoweza kutoa matokeo kwa wakati na kwa ubora zaidi kuliko ilivyokuwa katika mfumo wa zamani wa matumizi ya makaratasi.
Kufuatia agizo hili la matumizi ya mfumo wa TEHAMA, serikali imeamua kushirikisha wakufunzi wa TEHAMA kutoka ngazi za kitaifa na kimkoa. Lakini nini mitazamo yao juu ya matumizi ya TEHAMA katika ukusanyaji na uwekaji wa taarifa za sensa?
Hakika una faida kubwa sana kwa sababu ni mfumo mpya na ni mzuri kabisa kwa sababu tunapaswa kuutumia. Una faida nyingi zifuatazo: umepunguza gharama, utaokoa muda na kutoa taarifa sahihi katika wakati sahihi pia.
Mtu alikuwa anaweza kuandika, lakini hii inaenda direct mfumo huko moja kwa moja kutoka makao makuu mpaka ngazi ya chini. Unapunguza muda wa kufanya kazi, lakini pia unasaidia kazi inaenda kukusanywa, takwimu itakayoenda kupatikana ni za uhakika.
Ile system ilikuwa very risk, lakini sisi mambo inaenda efficiency itapatikana kwa kiasi kikubwa sana.
Balozi Mohamed Haji Hamza ni kamisa wa sensa kutoka Zanzibar.
Kwa hivyo mna jukumu kubwa sana, maneno yangu ni haya tu. Mna jukumu kubwa sana katika kufanikisha sensa hii kutokana na nafasi yenu mliopewa. Mkikosea nyewe wenyewe kujifunza vizuri sasa hivi, na mkikosea kuwafunza wenzenu, yale matarajio makubwa ambayo sisi wananchi wa Tanzania, viongozi wa Tanzania, viongozi wakuu wa Tanzania wanayatarajia kutokana na sensa hii, hatafikia malengo yao.
Zoezi hili la sensa la kuhesabu watu na makazi kwa mwaka huu 2022 litafanyika Agosti na linataraji kuhesabu watu wasiopungua milioni 60, ambapo kauli mbiu ya mwaka huu inasema sensa na maendeleo, jiandae kuhesabiwa. Endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook. Na hii ni Daily News Digital.